Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Lukamba tunafahamu yuko Nigeria. Sasa ameamua kumjibu Harmonize kwa sababu Harmonize tunakumbuka mwaka jana alikuwa Nigeria, alikuwa kule kwa muda, alikaa sana kama wiki tatu hivi, wiki mbili, wiki tatu. Baadaye akawa amerejea Tanzania, na alipokuja kufanya interview kwenye kituo kimoja cha redio hapa Tanzania akasema kwamba wasanii wetu wa Tanzania kule Nigeria hawapigwi. Yaani nyimbo zao wasanii wetu wa Tanzania wanaopigwa ni wachache sana. Na aliweza kusema kwamba yeye ngoma yake ile Attitude ndo alikuwa alienda club akasikia inapigwa. Lakini pia ile yeye pamoja amemshirikisha Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz ilikuwa inapigwa, lakini wasanii wengi hapa Tanzania nyimbo zao hazichezwi. Tusijidanganye, anasema hata kwenye vituo vya redio hazichezwi. Inaweza kapigwa kwenye la, akasema kwamba akatolea mfano, aliweza kubahatika kupata kusikia ngoma moja ya Zuchu. Ni Zuchu alikuwa ameshirikishwa na msanii mmoja wa Nigeria, si ni nani by the way nishamsahau jina. Alafu ikifika kwenye kile kipande ambacho Zuchu ameimba, inakatwa, inahamishwa, inapigwa nyimbo nyingine. Kwa maana yake nyimbo zetu za Kitanzania hazipigwi kule Nigeria. Alikuwa ni maneno ya kwake Harmonize, lakini sasa Lukamba akiwa huko Nigeria, ameweza kutune, amewasha redio, amefungua redio kwenye gari lake. Baada ya kuwa amefungua redio akaanza kusikiliza, akakutana na nyimbo ya kwake Zuchu inapigwa. Pamoja ni Cheche, kitu kama vile. Hii ni ngoma ya Cheche, ni Zuchu featuring Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba sasa mbona kuna msanii alikuja akasema kwamba nyimbo zetu za Kitanzania hazipigwi huko Nigeria, wakati mimi nimefungulia redio hapa kwenye gari, lakini nasikia nyimbo inayopigwa ni ya kwake Zuchu. Je, huyo msanii yeye alikuwa Nigeria ya wapi? Huyo ni Lukamba. Hebu tumsikie, hebu tusikilize kwanza hapo akiwa ndani ya mchuma, ametune, amewasha redio, naona hapo ni 98.5, akiwa anasikiliza ni radio by the way, amefungua FM na anasikiliza ngoma inapigwa ya kwake Zuchu. Hebu tumsikilize kwanza hapo Lukamba. Kama mtu kumsikia hapa anasema kwamba jamani, tulikubaliana nyimbo za Wasafi hazipigwi huku Nigeria na za Watanzania. Imekuwaje tena wadau jamani? Eti Zuchu, imekuwaje hii tena? Wakati ulikubaliana kwamba nyimbo za Wasafi na za Watanzania wengine huko Nigeria hazipigwi, imekuwaje tena? Zuchu akaja akacheka sana, akacheka mno. Mkubwa Fella akaja akasema kwamba Lukawize imepenya hiyo, imepenya kabisa. Unasema kwamba vibaya mno mkubwa. Akasema kwamba da, kweli kabisa Harmonize bana agodai mabebe. Today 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 agodai. Harmonize ameniambia eti wanapiga kwa sababu mpo huko, mkiondoka watapiga attitude ya kwake na agodai mabebe. Wanasema kwamba unatuzuga wakati umefika huko umeanza tuma SMS kwenye redio eti naitwa Lukaku, naishi Lagos, naomba ngoma ya Zuchu featuring Diamond Platnumz, ndo akakupigia. Acha unafiki wewe. Kwamba Lukamba ndo kaomba hizi nyimbo zipigwe. Hizi nyimbo ambayo inapigwa Lukamba ndo kaomba yeye mwenyewe kwamba jamani naitwa Lukamba kutokea naitwa Lukaku kutokea Lagos, naomba mnipigie ngoma inaitwa Cheche. Unasema kwamba sasa huyo si wewe si ndo unaipiga, kwani ni wao? Hapana bana, hapo amewasha redio, amefungulia FM na anasikiliza hiyo ngoma, na sio kwamba ndo Lukamba anayepiga yeye, labda kaweka kwenye flash kama vitu kama vile. Hapana. Hiyo inarushwa moja kwa moja. Kwa hiyo maana yake nyimbo zile zinapigwa, sema tu ni kwamba Harmonize huenda mazingira alikuwa anapita au alikuwa anafungulia FM ambayo redio haipigi nyimbo za Wasafi au nyimbo za Watanzania. Unajua, wewe unasema kwamba unatuzuga wakati okay, anasema kwamba acha ushamba, utajuaje kama hapo ni Nigeria? Wanasema kwamba wamepigwa na butwa. Wanasema kwamba mbona gari yenu ndo ina play hiyo nyimbo, alafu wa Nigeria wako busy na mambo yao. Wanasema tuonyeshe hizo namba za gari kama ni Nigeria kwanza. Wanasema au sio Zuchu au sio Zuchu watasema. Wanasema da, kwanza leo nampenda Zuchu, kumbe ni international hivi. Kuanzia leo okay. Nasema kwamba hamna lolote, mmempigia simu DJ, mmemhonga pesa ili aweze kupiga nyimbo zenu. Acheni ujinga, tunawajua nyinyi Wasafi hamnaga janja janja nyingi sana, hamnaga ukweli. Wasema jamani, njoni tugawane dhambi ya Amina Ali, wae mapema kujipatia namba ya WhatsApp kisha na kutumia video, njoo ujione dhambi za Januari kisha au utatubu baadaye. Wanasema kwamba watakumbuka tu. Wanasema si wanajua mpo hapo mjini ndio maana wanapiga nyimbo zenu. Wanasema kwamba du, hii sio redio, hii ni online station tena ni ya Juma Lokole. Wanasema kwamba cha leo kiboko wanajua ni cha mti gani. Wanasema kwamba video ya Amina Ali, Queen Njoo DM, jamani. Wanasema kwamba alituma salamu kituo cha redio akiomba ipigwe nyimbo hiyo ndio maana anapigiwa. Wanasema kwamba redio ya Nigeria 90.50. Wanasema kwamba redio ya mchongo hii jamani. Wanasema kwamba yule ni kiloko tu jamani. Wanasema hii redio ni sawa na redio za Iringa tu. Wanasema New Connection Town afanye kunifollow, tugawane zambi. Wanasema kama ndo mnaelekea kituo cha television lazima wapige kuwaweka watu sawa, msifanye sisi ni wabaya au wajinga. Wanasema haters wameona mpo huko wakaona ngoja tuwafariji. Wameona mko huko wakabidi waanze kupiga nyimbo zenu, lakini ni kwamba pana nyimbo zetu hazipigwi Nigeria. Ashasema Harmonize na sisi tunakubali. Unasema connection ya Amina, okay, sasa kama connection ya Amina, jamani, redio ya mchongo hiyo jamani, sio gospel hiyo. Sasa kwa maliza kabisa changamoto ya nguvu za kiume, okay? Anasema sasa aliyesema yule mshangai kashatoka kuvuta. Anasema kwamba ngoja tujadili tena. Anasema kwamba rekodi hiyo jamani, sio yeye jamani, acheni kutufanya sisi mataila. Wanasema kwamba kama hujajipata connection, okay? Jamani wa Tanzania kwa connection wanapenda ya mambo. Connection hizi zamani jamani sio. Wasema kwamba kapelekewa moto huko na wewe. Wanasema kwamba Wasafi sisi ni taifa kubwa, ni mji mkubwa, kwa lazima tupigwe tu sehemu yoyote, haina haja ya kupinga. Wanasema kwamba kucheza wanacheza, lakini wanaelewa kitu kwani hapo. Wanasema wamepigwa na kitu kizito sana kichwani. Wanasema kwamba ndo zipigwe gari ulopanda wewe. Da, wewe mwanangu, gesi kweli. Wanasema chomoa flash wewe kaka. Wanasema hiyo sio Wasafi. Wanasema huko mpo nyimbo. Wanasema kwamba Nigeria kwenye gari haina shida, ila sio kwa redio. Thubutu. Wanasema kwamba mtakuwa Wasafi FM. Wanasema alisikika mvuta bangi moja kwenye chombo cha habari. Mnachezewa tu hapo wakati yupo Tanzania huyu Lukamba. Wanasema kwamba si mpaka muhonge ndo zipigwe nyimbo zenu. Huko Nigeria tunajua nyimbo zinazopigwa ni za kwake Harmonize na wengine, lakini nyewe Wasafi mna hali ngumu sana kimataifa. Sisi Konde Gang ndo tunaenjoy mziki mzuri. Wanasema kwamba acha upumbafu ng'ombe wewe, mnaandaa vijiwe viwili vitatu viwashangilie then mjione maarufu. No real will remain be real. No real will remain be real. Okay, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui na maoni gani? Wewe comment yako tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.